Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na update hii ya leo ni kwamba inahusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Kulikuwa kuna hizi tetesi ambazo zinasemekana kwamba Harmonize Konde Boy ameachana na Kajala, na sababu iliyotajwa na watu wengi ambayo ilikuwa imesambaa zaidi katika mitandao ya kijamii, hata Juma Lokole pia aliigusia, ni kwamba inasemekana kwamba kuna message ambazo zimesambaa au message ambazo zimekutwa na Kajala ambazo zinahusiana kwa namna moja au nyingine na Harmonize pamoja na binti wa Kajala, namzungumzia Paula. So ni kwamba mambo yakawa yametibuka kweli kweli. Hiyo ni baada ya Kajala kufuta picha zote za alizokuwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamhusu Harmonize, na pia vile vile akamunfollow, na hivyo vilikuwa ni moja kati ya viashiria ambavyo watu wengi sana wakawa wamejua kabisa kwamba wawili hawa hawako katika maelewano mazuri. Na pia vile vile Kajala akaja akaweka tena ujumbe mwingine katika Insta story yake ukiwa unaonyesha ameandika kwamba usimuumize mtu kwa manufaa yako binafsi. So moja kwa moja watu wakawa wameshajua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba wawili hawa mapenzi yakawa yamekwisha, yani wameachana. So kupitia kurasa tofauti tofauti na uchunguzi ambao tumefanya ni kwamba tumeona kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Ukiachana issue nzima ya hizo tetesi kusambaa kwamba wameachana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hiyo issue yote imekuwa ni staged, yani ni kwamba ni issue ambayo imekuwa scripted, yani imepangwa kwa hayo yote kutokea, kwa sababu ukitazama kila kuna viashiria vingi sana ambavyo vinaonyesha kwamba wawili hawa hawajaachana, bali tu hili swala limetengenezwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na maandalizi ya kazi mpya kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kwa muda mrefu sana tumemfuatilia Harmonize na tumemjua kabisa kwamba ni mtu ambaye anajua zile strategies za kutengeneza kiki au kutengeneza ile tension ili aweze kufanya jambo lake. Yani ni kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anajua zile figisu figisu na fitna zote katika mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba mambo yake yanakwenda katika engo ya mziki. Kwa hiyo hii hapa kuwa pamoja na Kajala, kwa sababu tunajua pia Kajala ni mtu ambaye ni muigizaji. Kwa hiyo wana uwezo wawili hawa wakafanya kitu ambacho moja kwa moja kikatengeneza attention na kwa ajili ya manufaa yao wakiwa kama familia. So tukiangalia kwa upande wa kwanza kabisa, ukitazama issue ya Kajala kufuta picha za Harmonize na pia vile vile kumunfollow, hicho ni kitu kawaida sana mtu anaweza kufanya kwa sababu anaweza tu akaachieve baadhi ya posti ambazo amepiga na Harmonize na pia vile vile akamunfollow. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo unaweza ukazungumzia issue ya ujumbe ambao ameandika. Ni kitu cha kawaida, tunaweza kaandika ujumbe na ukamaanisha kitu chochote kile, lakini tumefuatilia kiundani zaidi tukagundua kabisa kwamba Harmonize kuna project ambayo anataka kuiachia hivi karibuni, na hiyo project sio ya kawaida kawaida, ni moja kati ya project kubwa sana. Ukifuatia mafanikio makubwa ya album iliyopita ya Harmonize ya Afro East, ni kwamba albamu hii hapa kulikuwa kuna fununu, kama unakumbuka vizuri, kama unafuatilia channel yetu tulishakuletea kwamba Harmonize yuko mbioni kuachia album nyingine mwaka huu hapa, na tumefuatilia kiundani zaidi tukajua kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba katika albamu hiyo Harmonize akaachia soon as possible, kwa sababu tumeshamuona akiwa anafanya movement tofauti tofauti. Tumemuona akiwa na wasanii wengi sana wa nje, lakini pia vile vile kazi zake hazijatoka, kwa sababu tumemuona Harmonize akiwa na hangout na Burna Boy, Wizkid, bila kumsahau Sarkodie kule Ghana, lakini pia vile vile hakuna kazi hata moja imeshawahi kutoka. Lakini pia ukiachana na hilo, tumemuona pia Harmonize akiwa anapiga simu, kuna ukaribu mkubwa sana kati yake yeye na Wizkid mpaka wanapigiana video call. Na pia vile vile hivi karibuni tu Harmonize ameweka tena screenshot nyingine zikimuonyesha akiwa anawasiliana na baadhi ya wasanii wa nje ya Tanzania. Tumemwona akiwasiliana na Sarkodie, alafu kisha akaandika pale caption katika Insta story yake, amepost hiyo screenshot akiwa anawasiliana video call na Sarkodie, kisha akaweka caption ambayo inasomeka hivi: "Kings talking about serious album", alafu akamtagi pale Sarkodie akiwa anamaanisha kwamba yani wafalme wanazungumza kuhusiana na album ya uhakika. Kwa hiyo ina maana kwamba Hii zote hizi ni preparation au maandalizi ya Harmonize kuja na hiyo albamu yake mpya, ambapo moja kwa moja humo ndani tunajua kabisa pia kutakuwa kuna mchango mkubwa sana wa Sarkodie, bila kumsahau msanii mwingine tena. Afa akaandika tena pale album call, afa akamtagi huyu jamaa anaitwa JKJS, akiwa anamaanisha huyu pia ni msanii mwingine. Afa ameandika pale album call, ni kama vile amempigia kwa ajili ya kuzungumzia album yake Harmonize mpya kabisa. Hatujajua bado jina litakuwa linaitwa nini, hajaweka wazi kuhusiana na hilo, lakini tumeona baadhi ya viashiria, kwa sababu pia vile vile tumemfuatilia vizuri kabisa. Kuna issue nyingine tena amepost hivi karibuni tu, Harmonize akawa ameweka pale juu katika Insta story yake, aliandika kwamba ha ha ha, my album got this mood when I see them karaoke sound. Na amesema kwamba kama vile amecheka na album yake inamfanya awe na mood nzuri. Ukiachana hilo ni kwamba Harmonize pia ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweka post akiwa kama vile yuko location, ni kama vile video mpya kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya maandalizi, kwa sababu ukishoot ukiwa na album kama audio lazima pia vile vile utakuwa umeandaa na video kwa ajili ya kupresent zile baadhi ya nyimbo kubwa katika ile album yako. Na pia Mwijaku na yeye pia akaja sasa akaja kuweka kama vile confirmation fulani hivi au kama kielelezo kuonyesha kwamba hizi zote zilikuwa tu ni mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba album inakuja kutoka. Kwa hiyo ni kwamba hii project ya album ni project kubwa sana, sio kwamba project ya kitoto. Kwa hiyo ndo maana tunamuona Harmonize anatengeneza tension, na hii tension ya kusema kwamba ameachana na Kajala, na ukizingatia huku nyuma ni kwamba mapenzi yao yalikuwa moto kweli kweli, anajua kabisa kwamba hii ndo perfect kick ambayo inaweza ikatumika kupush album yake bila wasiwasi. So kama amefanya hivyo kweli, basi hiyo ni genius idea kwake na inaweza ikasababisha mafanikio kupitia album yake. So Mwijaku alikuja akawekaga caption fulani hivi ambayo ilisomeka kwamba nyota wa mchezo kwa sasa yani ni kama nyota wa mchezo kwa sasa, akiwa anamaanisha ni Harmonize, yani kama maji wasipokunywa watayaoga, wasipoyaoga utachamba leo kila mtu kayachambia maji yako. Nyota wa mchezo ndio ujue kwa sasa hivi wewe ni namba moja, msanii mkubwa, tukutane Ethiopia. So hiyo aligusia pia kuhusiana na ile show ya Harmonize kule Ethiopia, lakini still ni kwamba ni issue nzima kwamba yani kama vile anacheka hivi Harmonize, no, Mwijaku kuona kwamba nyota wa mchezo au mtu ambaye anazungumziwa zaidi ni Harmonize sasa hivi katika mitandao ya kijamii baada ya kupull hiyo stunt ya kwamba wameachana na Kajala. Lakini kuna ujumbe mwingine pia tumekuta hapa katika Twitter ya Harmonize ambayo inasomeka kwamba sisi wasanii hakuna kitu kipya tunachokiona kwenye mapenzi, zote kiki tu na kuibiana nyota. So hicho ndo kitu ambacho amefunguka Harmonize. Kwa hiyo all in all ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Harmonize hii issue ya kuachana na Kajala ni kama vile imetengenezwa na watu wengi sana wameshaanza kugundua hilo swala, na watu wengi sana wameanza kuhisi hivyo, kwa sababu tumeona yuko katika amebezi zaidi sasa hivi katika issue nzima ya maandalizi ya albamu yake, akiwa anafanya ma contact na wasanii wengine ambao amewashirikisha au amewahusisha katika hiyo album, na pia vile vile huku kuna hiyo issue ya kwamba yeye ameachana na Kajala. Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kuconnect dot na kusema kwamba alichokifanya Harmonize ni kwamba ametengeneza hii hapa kama kiki kwa ajili ya kupushi album yake ambayo inakuja hivi karibuni. So ukiwa kama mdau, unalizungumziaje swala hili? Unahisi kwamba kweli wameachana au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.